Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nakukaribisha sana katika kipindi kingine cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Hivi leo tuko katika somo la 8 tunapoendelea kuangalia kitabu cha Isaya katika robo hii ya kwanza ya mwaka 2021, na somo letu la leo linasema watulizeni watu wangu mioyo. Naamini utabarikiwa sana tunapoendelea na mfululizo wa uchambuzi wa kitabu cha Isaya kama ambavyo unaletwa kwako na wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Wachungaji, karibuni sana.
Asante sana Damesi.
Asante sana Dada Mercy.
Na mimi ni mtangazaji wako Mercy Kanaeli, kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuletea kipindi cha leo ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Mika atatuletea ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, muumbaji wetu, mwokozi wetu, tunafurahi kupata fursa tena ya kutafakari neno lako. Twaomba ututakase, tupatie Roho wako Mtakatifu azungumze nasi na kupitia kwetu azungumze na mtazamaji mpendwa. Maneno haya yakabariki mahusiano yetu nawe na yatuandae kwa ajili ya umilele katika jina la Yesu. Amina.
Amina.
Amina. Nakushukuru mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, tunapoanza somo letu la juma hili, watulizeni watu wangu mioyo, baada ya kuona kushindwa kwa Waashuru katika somo lililopita. Je, Bwana Mungu anaonekanaje kwa watu wake kulingana na somo la juma hili?
Nashukuru mwenyekiti kwa swali zuri. Tunapomtazama Bwana katika juma hili, ninajifunza mambo kadhaa ambayo ninaamini tutayajadili, na tunamuona yeye ambaye ni chimbuko la furaha yetu, chimbuko la furaha ya watu wake, akithibitisha na kuhakikisha ya kwamba watu wake waliopigwa, walioumizwa, sio tu kwamba wanarejeshwa, lakini pia wanatiwa moyo, wanafarijiwa, wanapata nguvu mpya ya kuwa kama alivyotaka wawe. Ninaona mambo kadhaa ambayo nadhani yametajwa katika ukurasa wa 89 wa mwongozo wetu wa kujifunza Biblia, na ninaguswa na jinsi ambavyo aya yetu kuu ya Isaya sura ya 40 mstari wa 9 ilivyowekwa. Wewe uhubirie Sayuni habari njema, panda juu ya mlima mrefu, wewe uhubirie Yerusalemu habari njema. Paza sauti kwa nguvu, paza sauti yako, usiogope. Iambie miji ya Yuda, tazameni Mungu wenu. Kama kuna faraja iliyo kubwa, hakuna inayozidi hii, wala hata inayofikia hii, ya kwamba faraja yenu inapatikana kwa Mungu. Mfano umeelezwa pale wa huyu bwana ambaye anatajwa katika sehemu za Japan, aliyeitwa Yokoi, Shoichi Yokoi, na anasemwa kwamba vita kuu ilipoisha mwaka 1945 alitunza kiapo kwamba hatajisalimisha kwa maadui, na hivyo hakuamini kwamba vita kuu ya pili imeisha, mpaka karatasi zimesambazwa kwenye mapori kwa namna zozote walizoweza kuzirusha kwa ndege. Akaamini tu ya kwamba katika mawazo yake hii ni hila, ni njama tu, namna fulani ya hila ya kunifanya niende nikajisalimishe, kumbe si kweli kwamba vita kuu imeisha, wakati ambapo kwa kweli ilikuwa imeisha. Akakaa porini mpaka mwaka 1972, tangu 45, hivyo ni miaka 27. Bado anaamini vita haijafanyaje? Haijaisha. Sasa unaweza kumfikiria msongo wake. Anakaa porini hivi akiamini haijaisha, hajafarijika kwamba vita imekwisha, wakati watu wamezaliwa huko, wamekaa katika nchi huru yenye amani. Vita ilikwisha miaka 27. Ndipo wanakuja wavuvi porini, anawaona, anahakikisha kwamba kumbe watu wako na amani, anaamini vita imeisha. Pastor, usije ukacheka hili jina. Kuna huyu bwana aliwahi kuwa waziri mkuu pia wa Japan, anaitwa Masayoshi Ohira. Kisa chake kinaelezwa kufanana kidogo na cha huyu Yokoi, kwamba na yeye pia alikaa muda mrefu sana bila kuamini kwamba vita kuu imeisha. Lakini ninachojifunza somo la leo kitakachotupatia nuru zaidi ni namna ambavyo Bwana ameshatuweka huru katika mambo fulani kama ilivyokuwa katika Israeli, lakini tu kwa namna fulani msongo wa yule adui Unatuaminisha ya kwamba hatujatulizwa, hatuwezi kutulizwa. Mungu amekusudia ya kwamba wale wanaomwamini wawe tayari kutulizwa kama Israeli ilivyokuwa wakati wa Hezekia.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Sasa Mchungaji Mika, ni adhabu gani zinazotajwa kukoma Bwana anapowafariji watu wake?
Asante mwenyekiti, ni kuangalia maana niliona pastor amegusa vitu vizito fulani hapa. Nadhani mwandishi alikuwa mwangalifu kutumia neno watulizeni, eh?
Yeah.
Wana hawajatulia bado, wana mahangaiko mioyoni, wana hofu.
Mm. Mm-hmm.
Nitaka kuipeleka kwenye matumizi yetu ya sasa pia. Miaka mingi sasa, zaidi ya 2000, Yesu alikufa msalabani.
Mm.
Ingawa kwa kweli hata kabla ya pale, tangu katika Mwanzo 3, Mungu anapotamka Mwanzo 3 fungu la 15 kwamba anaweka uadui, kulikuwa na habari njema ya wokovu kupitia kwa uzao mwanamke.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na kwa bahati mbaya sana dunia bado inahangaika. Hatuna amani bado, tunahangaika na Yesu angependa tutulizwe mioyo.
Mm-hmm.
Naona kama somo hili linaleta injili zaidi.
Amina.
Wazo zima la kutuliza mioyo ni kuwapelekea habari njema.
Amen.
Na kwa hiyo ninahisi kwamba tunapotafakari somo la leo, after all, kwa muundo wa Isaya,
Amina. Yeah. Mm-hmm.
Isaya naye unajua ni kama Biblia, ina vitabu 66,
Yeah. Ndio. Ni sura 66.
sura 66, sorry.
Yeah.
Biblia ina vitabu 66, Isaya ina sura 66.
Yeah.
Biblia Agano la Kale ni vitabu 39, Isaya sura 39 ndio mwisho wa sehemu ya kwanza ambayo kwa kweli wengine wanaita Agano la Kale.
Mm-hmm. Ndio mwisho wa sehemu ya kwanza. Yeah. Yeah.
Na kuanzia sura ya 40 unaanza Injili.
Yes. Aha.
Na kwa hiyo leo tunavuka kutoka katika Agano la Kale la Isaya kwenda katika Agano Jipya.
Yeah. Yeah.
Uzuri wa Biblia ni kwamba Agano la Kale linaonyesha utimilifu wake katika Agano Jipya.
Yeah.
Kwa hiyo patakuwa na mahusiano.
Yeah.
Katika swali ambalo umeuliza mwenyekiti, hapa fungu, labda nisome Isaya 40 fungu la kwanza na la pili.
Mm-hmm.
Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wetu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote.
Mm-hmm. Yeah.
Isaya 40 ni transition, ni tunahama sasa kutoka katika kurasa zilizokuwa zikizungumza hukumu ya Mungu kwa Waisraeli na kwa mataifa, kwa sababu kwa kweli Waisraeli wamepitia katika adhabu kadhaa. Hata mwongozo wetu umetaja kama tatu hivi. Unataja kwamba walikuwa wamepitia adhabu iliyotolewa na Ashuru. Ashuru alikuwa tishio.
Mm-hmm.
Katika juma lililopita tuliona alivyokuwa anamtishia hata Hezekia.
Mm.
Lakini kitu kizuri katika mwongozo wa juma hili, tunaanzia pale ambapo Mungu alituma malaika mmoja akashughulika nao akaua 185,000.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo ilikuwa wamepita ile adhabu na Mungu amewapigania. Lakini walipita pia adhabu ya kuchukuliwa kutokana na kile alichofanya Hezekia.
Mm.
Sasa Hezekia alipopata muujiza wa Bwana akaonyesha vitu vyake baada ya kumwonyesha Mungu.
Mm.
Na kwa ajili hiyo akaambiwa baada yake wazao wake wangechukuliwa kuwa matowashi katika nchi ya Babeli.
Mm-hmm.
Sasa somo la leo linatukumbusha kwamba wameshachukuliwa, na huenda linaturusha mbele zaidi.
Mm-hmm.
Kulikuwa na adhabu nyingine ambayo ilikuwa inahusu iliyotolewa na moja ya mataifa mengine ambayo dhidi ya Isaya, of course inaelezwa katika Isaya 14 hadi 23.
Yeah. Ndio.
Lakini nilichotaka kusema ni kwamba hata baada ya kuwa wameenda kule, wamepitia adhabu hizi, somo la leo linatupeleka mpaka Mungu anapoanza kuwarudisha.
Mm. Mm-hmm.
Nimependa fungu linavyosema kwamba ameshapokea adhabu maradufu, na sasa siku zake za kulia, anasema kwamba muda wake, kauambie kwamba vita vyake vimekwisha, uovu umeachiliwa, amesamehewa, na sasa Bwana analeta faraja.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo Isaya 40 fungu la kwanza na la pili linatuingiza katika kipindi cha faraja.
Ndio.
Faraja kwa maana kwamba Mungu anasema sasa mko chini yangu, mtakuwa salama.
Mm-hmm.
Napenda kwamba ameingiza kwamba wamesamehewa kwa sababu kama ni adhabu imekwisha kutolewa.
Mm.
Kwa hiyo ni kipindi cha hivyo kinachozungumziwa. Lakini ninafurahi pia kwamba hata katika masomo yaliyopita tumezungumza pia juu ya Babeli. Tunaona kwamba Babeli ilizungumzwa kuanguka kwake. Katika sura ya 13, sura ya 14 ya Isaya, kulikuwa na utabiri juu ya adhabu zile kwa yale mataifa mengine, na Babeli nayo ilitajwa mle ndani.
Mm-hmm.
Kwa hiyo somo la leo linatuanzisha juu ya kile ambacho Bwana anafanya kwa watu wake, kuonyesha uwezo wake kama Mungu kuwarejesha.
Mm-hmm.
Actually alianza kuonyesha alipomshughulikia Senakeribu, na sasa anawaambia mtulie, muone kwamba Bwana wenu ni mkuu kiasi gani.
Mm. Amina.
Kwa hiyo ni kipindi cha faraja, na sikawii hata kidogo mwenyekiti kusema tuko kwenye kipindi cha faraja kwa sababu Yesu amekwisha fanya kile kilichohitajika.
Amina.
Shetani anatutishia tishia tu, lakini hana cha kutufanya. Ni muda wa kutulia.
Mm-hmm.
Sio muda wa kupanic, ni muda wa kutulia, kumwambia Mungu sasa tawala, na yeye ni mshindi. Tunapigana na shetani, lakini vita ambayo ameshashindwa.
Yeah.
Tunapigana upande wa Kristo, vita ambayo tumeshashinda.
Mm-hmm.
Kwa hiyo tukimudu kukaa ndani yake tu, sisi ni washindi.
Amen.
Paulo anatumia neno ni zaidi ya washindi.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Tuvako, katika mkakati wa kuwafariji watu wa Mungu, wanatarajiwa kufanya maandalizi gani?
Ninakushukuru kwa swali zuri mwenyekiti, nikiungana na mchungaji Mika katika huu mnyororo mzuri wa faraja kwa watu wake. Ninaona swali hilo likinielekeza katika kuona aya kadhaa za sura ya 40 zikiendelea kudadavua mkakati wa Mungu wa kufariji watu na kile ambacho watu ambao ndio wanaopokea ile faraja wanatarajiwa kureciprocate, kuonyesha mwitiko wao katika faraja, mchakato huu ambao Mungu anaufanya kwa upendo kwao. Sura ya 40 ambayo pastor ameitaja inaonyesha kana kwamba inazungumzia zaidi wakati ujao. Ni kweli kuna ukweli huo wa siku za usoni kwa wakati wa Isaya, wakati ujumbe unapowajia watu wa Mungu wakati huo, lakini ni ujumbe ambao kwetu leo pia unahusisha wakati ambao umekwisha kupita, wenye athari kubwa na muonekano na matokeo wakati unaokuja. Na nisoma mahali fulani katika mwongozo wetu huu hata wa juma hili panaposema kwamba kuna mambo mengi katika uandishi wa nabii Isaya ambayo ni yanakwenda na miguso pacha. Wakati uliopo, wakati ujao, wakati uliopita, wakati una hivyo usipoweza kuunganisha haya unapoteza kitu fulani cha muhimu sana ambacho kinapaswa kusomeka kwa pande zote mbili za shilingi. Swala la mkakati huu linaonekana likioneshwa katika maandalizi ya watu kuupokea kwenye sura ya 40 aya ya 3. Nisome tu kwa manufaa ya mpenzi mtazamaji, afuatane nami, afuatane nasi hapo. Aya ya 3 nadhani nikisoma hadi ya 5 itatosha kwa sasa. Anaposema, sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patasawazishwa. Na utukufu wa Mungu utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya.
Unaiangalia hii sura ya mwitiko wao, unaona mtazamo uliotumiwa na lugha ya picha ya barabara inayopita katika maeneo yale ya Mashariki ya Kati ambayo inaonekana ilihitajika kusawazishwa ili mfalme aje. Anapofariji kwa lugha ya kibinadamu, Bwana anatumia lugha ya kuonyesha mfalme anayejia watu wake. Hafariji kutoka mbali, anakuja karibu. Tulikuwa tukizungumza na mchungaji wakati mwingine juu ya hali za faraja tunazoweza kupeana katika maisha. Unajisikiaje ukiwa umefiwa, wala bila kujali mazingira ya korona ambayo kwa kweli nayo yameathiri? Haikuwa asili yetu kuishi kwa mtindo huu, lakini ni maradhi ambayo yamesababisha mtindo huu ambao unataka umbali hivi. Na unawezaje unajisikiaje unapokuwa umepatwa na janga alafu anayekufariji amesimama pale anakuambia pole? Haigusi kiasi cha kutosha. Wakati mwingine unapomfariji mtu, mkufunzi wangu alinifundisha ya kwamba huhitaji hata kusema maneno mengi sana, lakini unapokuja karibu naye ukamshika, ukanyamaza, ukasikiliza maumivu yake, kama kuna neno litakalotoka moyoni ukalisema hilo tu, usijitahidi kusema sana. Tena wakati mwingi tunasema na kinyume kile ambacho ingepaswa tuseme. Mungu anapokuja kufariji anasema watu wake wanaandaa kwanza. Anatanguliza maandalizi na watu wake wana fursa ya yale maandalizi ya kushiriki katika maandalizi yale, ili mfalme anapokuja, mfalme asipite kwenye bumping road. Barabara ina kwaruza ina. Sisi wa Afrika tumezoea kwamba mgeni akija tunaandaa, na unaangalia maandalizi yanayotajwa kwenye Isaya 40 yanaonekana yakitimia. Sehemu yetu ya ukurasa wa 91 inasema, wakati wa Yohana Mbatizaji, sauti iliayo nyikani. Anaandaa nini? Lugha ya picha imesema njia, lakini ukweli ni habari ya kuandaa mioyo. Alikuja akafanya mahubiri ya kuongoa roho, wakabatizwa kwa maji mengi, na toba yao ilimaanisha wanatubu na kuungama na kurekebishwa mioyo. Hivyo marekebisho ya msingi yanayofanyika hapa, ambayo ni maandalizi ya msingi katika mkakati wa faraja hii, ni mioyo.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, unaongeza kidogo?
Kidogo kidogo, najua pastor akizungumza anapanua mawazo tena. Moja, alipokuwa anazungumza kufariji, nimesoma hivi karibuni pastor, kama mtu ana changamoto kubwa, ukimhagi, kuhagi ni kukumbatia.
Yeah. Kukumbatia. Mm-hmm.
Ukimkumbatia kwa utulivu, wanasema ina uwezo wa kuleta uponyaji.
Amina.
Ile labda ndio maana watu ukija unakuta wanakumbatia, wanatulia kidogo, hamna haraka ile.
Hivi nilikukumbatia?
Wewe sina uhakika. Ila ulikuwepo zaidi.
Anaweza akawa alisahau hicho kipengele.
Alifanya zaidi ya kukumbatia. Lakini nimeshangaa inaleta uponyaji kabisa.
Yeah. Yeah.
Wanaieleza kwamba inatendi kuleta utulivu. Hii tunayosema watulizeni.
Yeah. Yeah.
Sasa moja ya vitu ambavyo vimenifurahisha sana hapa ni kwamba baada ya kwenda uhamishoni walipoteza vitu viwili vya maana sana.
Yeah.
Walipoteza uwepo wa Mungu
Kabisa.
na walipoteza zaidi ya uwepo wa Mungu, neno la Mungu.
Mm-hmm.
Wanaporudishwa nyumbani, faida kubwa mbili ambazo tunaziona wanazipata hapa, moja ni uwepo wa Mungu. Anakuja. Wakati tunapitia ile pastor ulikuwa unazungumzia sana juu ya ule utukufu. Utukufu wa Mungu.
Yeah.
Unakuwa pamoja nao ule utukufu.
Mm.
Musa alimwambia Mungu, nionyeshe utukufu wako. Na ukifuatilia kwa kina utaona sana si sana maonyesho, hata ni sifa za asili za tabia ya Mungu.
Mm-hmm.
Kwa sababu Mungu alipomwambia Musa, ukae pale nitafanya wema wangu upite mbele zako, Bwana akatangaza jina la Bwana.
Ndio. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo akataja. Hata Yesu tunaposema alikuja kuonyesha utukufu wa Mungu, Ni kwamba ule uzuri wa Mungu wa kitabia
Mm-hmm. Mm.
ulidhihirika katika Yesu. Upendo ule wa Mungu watu waliweza kuuona kabisa ukitendeka, huruma zake, msamaha wake.
Yeah.
Napiga picha yule mama ambaye alikuwa amewekwa chini ili apigwe mawe,
Mm.
na anasubiri apigwe, lakini kabla haja Yesu anapoinuka anauliza wako wapi washtaki wako? Na ndio mama anajua kumbe hawapo, eh?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na Yesu anasema basi na mimi sikuhukumu, enenda zako usitende dhambi. Sielewi yule mama angepata nafasi ya kueleza angeelezaje? Ina mguso wake. Kwa hiyo walifili kilichorejeshwa.
Mm.
Kumbe hatutulizani kwa porojo tu kwamba labda tulete bendi ya mziki.
Ehe.
Watu wa Mungu wanatulizwa na uwepo wa Mungu, wanatulizwa na neno la Mungu.
Mm-hmm. Amina.
Neno la Mungu linapokuwa limerudi na wanakaa katika hilo na uwepo wa Mungu, sifa za kitabia zinazomfunua Mungu zinadhihirika miongoni mwao.
Mm. Mm.
Mioyo yao inakaa kwa ile amani na jina la Bwana linatukuzwa.
Amen.
Asante sana Mchungaji Mika. Sasa kulingana na maandishi ya awali katika kutangaza habari njema, kuna mjumbe mwanamume na pia kuna mjumbe mwanamke. Je, hawa wanawakilisha nini?
Asante, asante mwenyekiti. Tuligundua baadaye kwamba Biblia ya Kiswahili haiwezi kutofautisha hayo mambo.
Mm-hmm. Haina zile pronouns.
Haikupi picha kwamba kuna mwanamke mwanaume, lakini ile ya asili inaweza kuonyesha hivyo.
Mm. Mm.
Katika Isaya 40 fungu la 9 nitasoma mpaka la 11.
Ndio.
Wewe uhubirie Sayuni, ndio fungu letu kuu, habari njema.
Mm.
Panda juu ya mlima mrefu, wewe uhubirie Yerusalemu habari njema.
Mm. Mm.
Paza sauti kwa nguvu, paza sauti yako usiogope.
Yeah.
Iambie miji ya Yuda, tazameni Mungu wenu. Tazameni Mungu wenu. Nimependa uandishi wa fungu hili pia. Anamtaja yeye anayehubiri, anamwambia apande juu ya mlima mrefu. Na hisi anataka watu waone ufunuo. Yeye anasema yule malaika alikuwa anaruka katikati ya mbingu, yeye alikuwa juu tayari.
Ndio. Jukwaa lake lilikuwa angani.
Na huyu anahubiri habari njema.
Mm.
Habari njema ambazo ndio zinatajwa hapa. Tumeona kwamba walipozungumza juu ya njia ya kuandaa au kutengeneza mahala pa Bwana au kuandaa mapito au kuandaa njia ili yule mfalme aje, Yohana Mbatizaji alitajwa kwamba alifanya kazi hiyo. Na anatajwa kufanya hayo maandalizi hasa tunavyoitafsiri katika Agano hili Jipya. Lakini kwa sababu hasa Biblia inaonekana kunukuu katika kitabu cha Isaya anapoandika juu ya kazi ya Yohana Mbatizaji. Kwa ndio maana ni rahisi zaidi kusema kwamba tunaitazama hivyo. Lakini kuna habari inatangazwa, habari njema juu ya ujio wa Yesu, na mwandishi ametuwekea leo katika Yohana 1 fungu la 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Mm.
Hizi ni au fungu hili linazungumza juu ya Yesu kufanyika mwili na kukaa kwetu. Na kwa kweli hii ni sehemu ya habari njema ambayo inahitaji mtu apande juu ya mlima mrefu atangaze. Kinachofurahisha ni kwamba ingawa haionyeshi kwa Biblia zetu za Kiswahili vizuri, lakini lugha ya asili inapendekeza kwamba anayeonekana kutangaza katika Isaya 40 mstari wa 9 wa kwanza ni mwanamke.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na mwandishi wetu amejaribu kutuonyesha katika Biblia pia namna ambavyo imejitokeza. Yesu alipozaliwa wanajitokeza mwanamume na mwanamke ambao wanatangaza juu ya kuzaliwa kwa Yesu, na huyu ni Simeoni pamoja na Ana waliokutana na Yesu alipowekwa wakfu hekaluni.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini pia ukifuatilia kwa karibu zaidi, anayetoa tamko lile kabisa hasa ni Ana. Na nimetamani nisome maneno anayotumia hapa. Ana alikuwa nabii wa kike, anasema hatokei kwa nasibu katika ukurasa wa hasa na mwongozo ambao hauna nani, lakini nadhani ukurasa wa siku ya Jumanne ni ukurasa wa
Wa 92.
92.
Mm.
Baada ya swali la kwanza
Mm.
anataja kwamba Katika ibara ya pili baada ya pale anasema, katika mwanga wa unabii wa Isaya haitokei kwa nasibu kwamba Ana nabii wa kike alikuwa wa kwanza kabisa kutangaza hadharani katika mlima wa hekalu kwa watu wa Yerusalemu kwamba alikuwa amekuja. Huyu alitokea saa ile ile, nukuu inasema katika Luka 2:38, huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. Huyu ni Hana au Ana kama ambayo ameandikwa, ndiye anayeonekana kutangaza wa kwanza na anatimiza kile kinachotajwa katika Isaya 40 mstari wa 9 kwamba ni wa kike ndiye anayetangaza. Kitu kingine cha ajabu pia ni kwamba Yesu anapokuwa anafufuka, anayeonekana kwenda kutangaza wa kwanza tena ni Maria Magdalena, ni mwanamama.
Maria Magdalena.
Labda hapo wengine wangekimbia kwenye ile fungu linalosema na wanawake waletao habari njema ni jeshi kubwa. Maana kuna fungu hilo.
Ndio.
Japokuwa tumesema pale nyuma kwamba mwanamume na mwanamke walishiriki katika kutangaza, lakini mwinjilisti wa kwanza tukisema kwa mujibu wa somo letu alikuwa mwanamke ndio wa kwanza kutangaza habari njema. Ana ndiye aliyesema, tazama, tazama mfalme wenu, tazama, kwa akitangaza kuja kwa Yesu. Na mwinjilisti wa kwanza anayetangaza kufufuka kwa Yesu ni mwanamke. Sasa siku hizi watu wakati mwingine wanajaribiwa jaribiwa sana inapofika katika swala la wanawake. Hii habari njema inatangazwa na kila aliyeipata.
Amina, amina.
Kama mtu kama Yesu anakutana na wanaume na wanawake, maana yake kila aliye ni, mimi naangalia wale watu walioponywa na Yesu, wale waliokuwa na wamejawa na pepo, wale waliopagawa. Yesu alimwambia Yesu kwamba naomba nikufuate. Yesu akasema hapana, rudi kule katangaze.
Dekapoli.
Na hakuwa amesomeshwa Biblia au mambo mengine yapi. Yeye alienda kueleza ambayo Yesu amemfanyia. Habari njema unapoitangaza ni wewe uliyekutana nayo.
Amina.
Na kwa hiyo wakati mwingine Mungu angetusaidia tushinde jaribu hili, maana naona wengine wanataka kuihodhi kijinsia wakati mwingine. Lakini basi mwongozo wetu unaonyesha Isaya aliweka mtu wa jinsia yake ndiye aliyeonekana kufanya, na Ana amefanya hivyo, na Yesu anapofuka Mariamu amefanya. Lakini agizo la Bwana linatutaka wote tupeleke habari njema. Sisi ni ukuhani mteule, tupate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyetuita tutoke katika giza. Tupate kutangaza. Kwa kila mwanaume na mwanamke analo jukumu la kupeleka habari njema ili watu wa dunia watulizwe. Mungu anasema watulizeni watu wangu. Nimalize kwa kurudi nyuma kidogo, nisome haya ambayo sikuisoma, iko katika Isaya 14 fungu la kwanza mpaka la 4. Nitaisoma tu kidogo. Maana Bwana atamhurumia Yakobo, atamchagua Israeli tena, naye ataweka katika nchi yao wenyewe. Tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako na baada ya tabu yako na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa, utatunga mithali hii juu ya mfalme wa Babeli. Nilikuwa nimevutwa na maneno ya kwanza, Bwana atamhurumia Yakobo, atamchagua Israeli tena, ataweka katika nchi yao wenyewe. Bwana amekwisha kutuhurumia, ametuchagua tena kupitia kwa Yesu Kristo, na watu watangaziwe habari hii njema, watulizwe mioyo, wasiteseke duniani.
Amina. Amina.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ndivyo tunavyoendelea na kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo hii tukiwa katika somo la 8, watulizeni mioyo watu wangu. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi wa awali ambao wachungaji wamekupatia katika kipindi cha leo. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa.
Naam, mpenzi mtazamaji, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo hii tukiwa katika somo la 8 katika robo hii ya kwanza ya mwaka 2021 tunapoangalia kitabu cha Isaya, somo linalosema watulizeni mioyo watu wangu. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi wa awali ambao wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako wamekupatia katika sehemu ya kwanza, na tunaporejea tena katika sehemu ya pili, ungana nasi hadi mwisho ili ubarikiwe zaidi. Sasa Mchungaji Tuvako, unawezaje kumwelezea Mungu kama mwenye rehema kulingana na Isaya 40?
Nashukuru mwenyekiti. Tunapomtafakari Mungu tunakuta tabia ya upendo ambayo kikomo chake hakipo, hatuwezi kuelewa kiasi cha kutosha. Na kinaonekana hiyo tabia yake inaonekana pia katika rehema kwa watu wake. Unapoiangalia Isaya 40 unaona yale marudio sasa, lakini marudio sio siku zote yanafanyika ili kukukumbusha. Mara nyingi kama inavyoonekana kwenye sura ya 40 ya Isaya ni kusisitiza na kueleza tena kwa undani zaidi kile ambacho kilimaanisha au kilimaanishwa kwa kusema kwamba Mungu ni mwenye rehema. Ninapenda jinsi mwandishi alivyopendekeza jedwali fupi pale katika ukurasa wa 93 katika mwongozo huu wa mwalimu, na anavyotaja jinsi ambavyo kuna rehema, uweza, rehema, uweza, rehema katika sura hii kwa namna mbalimbali. Anapotajwa kama mwenye rehema, anaonekana kwenye aya ya kwanza hadi ya 5 kama mwenye kutoa faraja na ujio wake unaookoa. Anapotajwa kama mwenye uweza katika aya ya 3 hadi ya 8, anaonekana akija kwa utukufu, akiwa thabiti dhidi ya udhaifu wa kibinadamu. Anapotajwa kama mwenye rehema tena katika aya ya 9 hadi ya 10 nadhani pale, anasemwa kama mwenye habari njema ya ukombozi, mchungaji wa watu wake. Aya ya 12 hadi ya 26 anatajwa kama mwenye uweza ambaye ni muumbaji asiyelinganishwa na chochote. Na hatimaye anapotajwa kama mwenye rehema ni muumbaji katika aya 27 hadi 31 ambaye anawapatia nguvu waliozimia. Kuna mambo machache. Kama kuna sura ambayo baadhi yetu tumependa sana kuitumia kwenye kuhubiri ni Isaya 40. Hata lugha picha zilizokaa mle ndani zinatia moyo kufikisha ujumbe kwa namna inayoeleweka kwa urahisi zaidi kwa msikilizaji wa namna yoyote. Unamuona anavyoanza pale alipoanza akasema juu ya sauti iliayo nyikani, akaendelea akasemea juu ya swala la kuhubiri na kwa namna ambayo anaonesha jukwaa, panda juu ya mlima. Na baada ya hapo anasema kile kiini ambacho anasema tazameni Mungu wenu, ambaye ndiyo faraja kuu kwa yeyote ambaye anaumia kwa namna yoyote ile. Ninapendekeza kwa mpenzi mtazamaji sura ya 40, hususan wakati huu ambapo tunaweza kusema kwa haraka majanga yamekuwa mengi, tunapitia nyakati ngumu kwa namna mbalimbali. Si ugonjwa wa aina moja tu, lakini changamoto zipo nyingi sasa hivi katika maeneo mbalimbali ambazo zinaweza kufanya watu wakavunjika mioyo. Kuna matukio ya ghafla lakini ambayo pia hayawezi kuelezeka kwa urahisi. Sura ya 40 ninaiona ikimwasilisha Mungu mfalme ambaye ni rafiki mwenye rehema, anayejali kiasi ambacho anashuka na kutia nguvu waliovunjika mioyo. Na hivyo ninaiona hii taswira kama ambavyo naweza kusoma na mpenzi mtazamaji kwenye aya 2-3 tu pale, halafu pengine itakuwa vyema nikakomea hapo. Anasema hivi, aya ya 18. Aya ya 18 anaposema, basi mtamlinganisha Mungu na nani? Au mtamfananisha na mfano wa namna gani? Anapoendelea aya ya 19 anazungumza juu ya sanamu ambazo watu wanatengeneza kwa mikono, wanayeyusha, wanafanya hivi, ambavyo havisaidii. Aya ya 20 nasema, yeye aliye maskini sana hata hawezi kutoa sadaka ya namna hii, huchagua mti usiozaa, kujitafutia fundi stadi na wakasimamisha sanamu ya kuchonga isiyoweza kutikisika.
Je, hamkujua? Hamkusikia? Hakumwambia tokea mwanzo? Hamkufahamu tangu kuwekwa misingi ya dunia? Yeye sio ile miungu, yeye Mungu ndiye anayeketi juu ya duara ya dunia. Pastor, nadhani tunakumbuka tulipokuwa tukizungumzia wakati mwingine nyuma katika masomo yetu yaliyopita, namna ambavyo hii aya inahamisha kabisa ule mtazamo uliokuwa hauna elimu ya kutosha juu ya namna dunia ilivyo. Na hii inasema bayana ya kwamba dunia ni duara. Anasema yeye ndiye anayeketi juu ya hiyo circumference, huo mduara ambao tunauita dunia, na hao wanaokaa ndani yake huwa kama panzi, yani ni wadogo ukilinganisha na yeye. Anasema yeye ndiye azitandazaye mbingu kama pazia na kuzikunjua kama hema ya kukaliwa. Nimalizie kwa aya hii hapo ya 28 naposema je, wewe hukujua? Baada ya kuongea na Israeli kama Yakobo, yeye Mungu wa milele, Bwana Mungu ambaye ni muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Anawapa nguvu wanaozimia, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Ninafurahi kwamba rehema zake zinaenda mbele zaidi ya kufariji, zinampa mtu nguvu kama vile ni kitendo, sio maneno. Mungu rehema zake hazielezeki.
Amina. Asante sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, je, Wakristo wa leo wanakuwaje na ibada za sanamu?
Asante mwenyekiti, naona pasta ameanza vizuri kuizungumzia ile sanamu. Sanaa ya uandishi hapa ni ya hali ya juu. Anauliza utamlinganisha Bwana na nini? Alafu yeye mwenyewe tena anajibu. Bila shaka anaona tatizo lililoenea la sanamu. Watu wana vimiungu, wana visanamu ambavyo wanatengeneza wenyewe, zingine wanayeyusha, wanaviweka, wanaviabudu na wanasema vinamwakilisha Mungu. Kila mara ninapofikiria juu ya hili huwa nakumbuka rafiki yangu tuliyesoma naye ambaye yeye walikuwa na abudu ng'ombe, na nikauliza yule ng'ombe akifa, akasema tunachagua mwingine. Kwa hiyo ng'ombe fulani ambaye jana hakuwa Mungu leo anaweza akateuliwa, anateuliwa ghafla anakuwa Mungu.
Anateuliwa kama Air Force One.
Yaani Mungu kwa maana yake hawezi kuwa kitu tunachojitengenezea.
Naam.
Kwa sababu Mungu kitu unachojitengenezea leo unakitoa, kesho unakipeleka hivi, hakisikii. Ndio maana somo la juma lililopita Hezekia alikuwa wazi aliposema wewe ndiwe Mungu. Na kwa sababu hivi vingine ni miti na mawe. Ibada ya sanamu ilianza nyuma na watu walikuza mpaka wakapita kwa wafu, baadaye wakatengeneza vitu fulani, walikuwa wanataka waabudu kitu wanachokiona. Lakini kiukweli kinachofanyika ni kwamba shetani anaingia katikati, anacheza mchezo hapo katikati. Watu wanaomba, watu wanabeba vijitu wamefunga hapa, wanafikiri ni vihirizi, wanadhani vinafanya kazi, lakini nguvu inayofanya kazi ni ya shetani. Kwa sababu jiwe ni jiwe, mti ni mti, maji ni maji, nyoka ni nyoka, hana uwezo wote ule wa ziada. Kwa hiyo wenzetu walikuwa na shida hiyo, lakini siku hizi huenda sio rahisi sana kuzikuta hizi sanamu. Yako makanisa machache ambayo yana sanamu, labda watu wachache wana hirizi za pete pia. Sisemi kila anayevaa pete ni hirizi, lakini inawezekana mwingine akawa analivaa pete lile kama hirizi fulani hivi, yaani anaamini kwamba inamlinda. Wengine wana namna ya kujichanja chanja miili yao, wanadhani kwamba inamlinda, kwa sababu wanapofanya vile wanadhani wanaweka tegemezi yao kwa vile vitu. Lakini mwandishi amezungumza juu ya namna tunavyofanya siku hizi, na ningependa nisome baada ya swali la pili pale chini katika ukurasa wa 93, 94.
Yeah. Naam. 94, yes.
Natumia mwongozo huu mdogo mdogo. Kwa hiyo kwangu hapa ni 59. Wengi wanaoitwa Wakristo huitumikia miungu mingine kando ya Mungu.
Yeah.
Muumbaji wetu anadai ibada yetu kamili, utii wetu wa kwanza. Kitu chochote kinachoelekea kupunguza upendo wetu kwa Mungu au kuvuruga utumishi ambao ni stahili yake, kwa sababu hii kinakuwa sanamu. Kitu chochote kinachoelekea kupunguza upendo wetu kwa Mungu au kuvuruga utumishi ambao ni stahili yake, kwa sababu hii kinakuwa sanamu. Kifika hivyo inakuwa ngumu zaidi, eh? Maana mke anaweza akawa sanamu au mume. Gari linaweza kuwa sanamu. Kitu chochote kinachoweza kupunguza, hata kampira unakoangalia, maana kanaweza kakachukua nafasi yako ya ibada ile.
Yeah.
Wakiweka leo Simba na Yanga alafu muda ni ule tena, au Sabato.
Jaribu kubwa sana.
Hata huko kanisani unauliza huko eti nani kafungwa huko? Au kama sio nani kafungwa. Natoa tu mfano, tuna interest. Wengine ni matumizi ya hivi vyombo vya kielektronikia yamekuwa makubwa mno kiasi kwamba yanapoteza hata nafasi yako ya kujimakinikisha katika Bwana.
Yeah.
Kwa hiyo muda wote uko katika hiyo, uko katika hiyo. Huna muda mtulivu wa kukaa katika Bwana au kufanya ile kazi ya Bwana.
Yeah.
Hata nyumba yako inaweza ikawa sanamu.
Yeah.
Ukaipenda kiasi kwamba ukiamka ndio unayoangalia, ukirudi unaipamba na mawazo yako yote na tegemezi yako yote iko pale. Kitu kizuri ni kwamba Mungu anaona wivu, hataki tuhangaike kule, anatupenda mno, anataka tutulie kwake. Neno lililotumika hapa kuzungumza dhidi ya sanamu ni neno la uzinzi, kwamba wanapotoka kwenda kuabudu sanamu, Mungu anaona kama ni mume ambaye mke wake ameenda kufanya zinaa. Kwa hiyo kwa kweli mke akigundua mume ameenda kwa zinaa au mume akagundua mke ameenda kwa zinaa, ni neno linaloumiza sana. Na kwa ajili hiyo Mungu naye anasikia uchungu wa hivyo, hasa kwa kuwa ana kila kitu chetu kwa ajili ya kutupatia. Mimi binafsi kinachonisikitisha ni kwamba sanamu hazitusaidii chochote. Ni kwamba tu tunajipatia nafasi shetani kutuchezea. Lakini pia zinatunyima fursa ya kufurahia mibaraka na ruzuku ambazo Mungu ameandaa kwa ajili ya furaha ya maisha yetu. Na Mungu anachukizwa sana na ibada ya sanamu na inamuumiza sana. Na nadhani katika somo hili, ili tutulie, tutulizwe, tuweke sanamu zetu zote pembeni, tumtangulize Mungu. Chochote kinachoingia na kufanya kuvuruga ibada au mawasiliano yetu au uhusiano wetu na Mungu kiwekwe kando, alafu tumpe Mungu nafasi, tuone kama hatajaza furaha na amani katika mioyo yetu.
Asante sana Mchungaji Mika na Mchungaji Tuvako.
Nashukuru mwenyekiti, nimebarikiwa sana kwa maelezo mchungaji Mika ametupatia juu ya hii ibada ya sanamu. Nikakumbuka kwamba kumbe ndio maana Bwana ametupatia mambo ya kufanya yanayotusaidia kumakinikia katika yeye. Kurudisha zaka na sadaka ni namna moja ambayo inafanya moyo wako kuambatana na yule unayempelekea hiyo. Nadhani hiyo nayo ni njia moja ambayo inazuia ibada ya sanamu. Kingine ni Sabato, muda maalum ambao umewekwa bayana kati yako na Mungu unatuokoa dhidi ya ibada ya sanamu. Na nilikuwa nikifikiri katika mitandao sasa hivi na media, vyombo vya habari, sio Hope Channel Tanzania, lakini kuna hizi wanaita American Idol. Hawa watu ambao ni wasanii wanaofikirika kwamba wanapendwa sana au mashindano ya kupata wale wa hivyo. Watu tunapeleka mawazo mpaka inafikia hatua, na ndio maana hilo neno linatumika, inafikia hatua ni kama vile tunawaabudu wale, maana wanakuwa kipaumbele katika mambo yetu au mawazo yetu, na hasa vijana ni zaidi zaidi.
Idolize.
Lakini basi nashukuru kwamba Mungu anatusaidia kila mara Kutuelekeza ya kwamba ili tuwe na amani, tupate faraja ya kweli, tuepuke ibada ya sanamu. Ipo leo.
Nawashukuru sana wachungaji. Sasa tunawezaje kwa juhudi za makusudi kabisa kumtazama Mungu wetu leo? Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti. Ninajiuliza jinsi ambavyo tuna mambo mengi yanayotuzunguka. Mchungaji ametangulia kudokeza hapa jinsi ambavyo tunaweza tukapenda hata vifaa vyetu vya kufanyia mambo fulani hata ya kazi. Vitu vya maana tu pia vinaweza kuwa sababu ya kututoa katika kuwa makini na namna ya kumtumikia Mungu leo. Lakini naomba niseme hili, katika kumtazama Mungu tumepewa neno lake, neno la uzima. Na nisome kitu hapa ambacho kinatukumbusha namna ya kumtazama Mungu. Kipo kwenye ukurasa wa 95 katika mwongozo wetu, anapozungumzia jinsi ambavyo yule mwovu anatafuta namna ya kuondoa mtazamo wetu kwa Mungu. Lakini kuna kitu ambacho anatuambia hapa kufanya. Anasema kwa muda mrefu shetani alitafuta kuwasababisha wanadamu kumtazama muumbaji wao kama mwanzilishi wa dhambi, mateso na kifo, mtazamo hasi. Na wale aliowadanganya hivyo walidhani kwamba Mungu alikuwa mkali na dhalimu. Walimtazama kama anayetazama ili kushutumu na kuhukumu, asiye tayari kumpokea mwenye dhambi kwa kadri kulivyokuwa na udhuru wa kisheria wa kutomsaidia. Sheria ya upendo inayoongoza mbingu haikueleweka kwa mdanganyifu mkuu, akiichukulia kama mipaka katika furaha ya wanadamu, nira ngumu ambayo wanapaswa kufurahi kwa kuiponyoka. Ninaamini hiki ya kwamba somo letu la juma hili ambalo limetamka bayana, Bwana amekusudia kutuliza watu wake mioyo. Amekusudia kufanya kile alichokisema pia kwenye Mathayo sura ya 11 ya kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, kwa sababu nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mwovu anaipindua hiyo na anasema hapana, nira yake ni ngumu na mzigo wake ni mzito. Yohana anasema hapana, hata sheria zake sio nzito. Hivyo kumbuka tu ya kwamba mpendwa mtazamaji na kila mmoja wetu, ya kwamba Mungu amekusudia tumtazame. Tunapomtazama mioyo yetu itatulizwa.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, kwa dakika moja utuhitimishie somo letu. Naona leo tumekutana na somo ambalo limebeba utangulizi wa robo nzima.
Asante, asante. Bwana, mimi kinachonigusa zaidi katika somo la leo ni kwamba kipindi hiki kinaanza na uwepo wa Bwana kurejea katikati ya watu wake. Na kwa kweli kama kuna kitu kimoja tunakihitaji ni Bwana kuwepo katikati yetu. Sasa tulikuwa tunajadili wakati fulani, tulikuwa tunasema wakati mwingine Mungu alikuwa anafanya vitu tu ambavyo tukiviona labda tunaridhika. Anaweka hema katikati ya Israeli, wingu linakuja linafunika, watu wanaridhika kuona, lakini Bwana hata asingehitaji wingu kuwepo. Hata akiwa mbinguni anakuwa hapa. Maana kama Mungu yuko kila mahala, lakini alishuka kiasi cha kuja mpaka Yesu akaishi katikati yetu. Na kwa hiyo faraja kubwa tunayoipata ni kwamba sasa tukubali Bwana akae katika mioyo yetu na neno lake likae ndani yetu. Mioyo yetu itakaa na furaha. Wale wote ambao karibu kila mtu anapitia changamoto za kimaisha, zingine nzito zaidi, mtagundua kwamba kinachotoa wingu lile linaloumiza ni maneno ya Mungu na utambuzi wa Mungu kuwepo.
Amina. Amen.
Vile ndio vinatoa lile wingu na mioyo iliyo kwenye dhiki inatulizwa. Kwa hiyo tunapohitimisha somo hili, changamoto kwangu, kwako na kwa mtazamaji mpendwa, tumpe Mungu nafasi maishani na neno lake maishani mwetu ili tuishi kwa amani tukingojea marejeo yake. Na alafu tutangaze Ili watu wa Mungu watulizwe.
Amina.
Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Mika, asanteni sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ndivyo tunavyohitimisha somo la leo, watulizeni mioyo watu wangu. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi ambao wachungaji wamekupatia na umeona sehemu yako ya kufanya ili Mungu azidi kukaa katikati yetu. Basi endelea kuungana nasi kila siku ya Jumatano saa 3 kamili usiku, siku ya Ijumaa saa 1 kamili jioni na siku ya Sabato asubuhi saa 12:30. Uzidi kubarikiwa na mfululizo wa vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Tuvako atatupatia ombi.
Tuombe. Baba Mungu mwenye enzi, tunakushukuru, tunakutukuza kwa sababu umetukumbusha kwa namna ya pekee, kwa vitendo, kwa upendo, kwa huruma, ya kwamba umekusudia kutufariji, kututuliza mioyo yetu. Kwa namna ya pekee tunashukuru kwa sababu adui amekuwa akifurahia kutesa, lakini wewe daima umekuwa mshindi kwa wote ambao wamekutazama. Tunapokabidhi maisha yetu kwako, tunamwombea mpenzi mtazamaji ya kwamba umfariji, umtie nguvu, umpe moyo, umsaidie kukutazama uso wako katika kuangalia neno lako kila siku na kuisikiliza sauti yako ikimfanyia maisha kuwa mapya. Asante, katika jina la Bwana wetu Yesu tunaomba na kushukuru. Amina.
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 Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Nakushukuru Mchungaji Mika.
Asante, asante mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Katika kamera Loina Edward, Abishagi Mpoki na Samuel Paul, akituchanganyia picha Jose Bryson na fundi mitambo wetu Donald Fisco. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kanaeli na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana.